Bahati mbaya tuna viongozi ambao wa upande wa Simba wengi sana hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu, yani kumwogopa Mungu kama Mungu. Yani katika kinywa chao kimejaa uongo.
Na wewe uongo.
Na leo naogopa, namuogopa, mimi nakwambia mimi na hofu ya Mungu, namuogopa Mungu wangu. Na sipendi kusema uongo. Ndio anakuambia msimu uliopita walizungumza, wanasema tunamleta mkata umeme.
Nikakwambia magari
Wakamleta Sawadogo. Hakika nakwambia leo nazungumza siku ya Alhamisi. Nazungumza leo siku ya Alhamisi. Tunaenda kuna usajili. Watamwamba makofi Mangungu.
Ndani ya Msimbazi.
Kwa sababu
Kwanza kwa kipekee, yani mimi nampenda sana Mungu wangu na mimi na hofu ya Mungu kuliko mtu yeyote sana. Bahati mbaya tuna viongozi ambao wa upande wa Simba wengi sana hawana hofu ya Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja brother. Unatakiwa umtengenezee kwa mfano shabiki, sawa? Mwambie uhalisia ili ajiandae kisaikolojia. Kaka, mimi nakwambia kuna vitu vya ovyo vilifanyika kabla sija kuna usajili. Unakumbuka kuna mtu alikuwa hapo anaita Patrick Mafisango.
Mafisango, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko.
Alikuwa anavaa jezi namba 30. Unakumbuka? Ilifika hatua wewe unakumbuka kifo chake. Na unakumbuka mambo ambayo aliyafanya. Mungu amlaze mahali pema. Ifika hatua mpaka pesa za lambilambi nyi waandishi mkapiga kelele. Hazikufika kwenye familia. Ilifika hatua mpaka wakasema jezi namba 30 haitavaliwa na mtu yoyote ndani ya Simba. Unakumbuka ukumbuki? Jiulize, jezi namba 30 ya pale Simba haikuvaliwa na Kakolanya.
Unataka kusema nini hasa? Unaenda wapi hasa?
Hoja yangu ya msingi nataka uelewe kuwa viongozi wa Simba hawana hofu ya Mungu, yani kumwogopa Mungu kama Mungu. Yani katika kinywa chao kimejaa uongo. Uongo wanachukua kama sehemu ya maisha yao. Nimekupa case study hiyo ya Patrick Mafisango. Nakupa case study nyingine ambao wanatakiwa ufanyie utafiti. Walisema walimalizana na Manzoki. Manzoki ukafika hatua wakamleta mpaka kuna uchaguzi. Mashabiki wa Simba wakapiga makofi na mtaani wakasema striker ni Manzoki. Unakumbuka unakumbuki? Ikafika hatua ya mwisho Manzoki alikuwa ni nani? Akawa ni msimamizi wa uchaguzi. Akaondoka. Hao waliambiwa mashabiki wa Simba. Unanielewa unielewi? Ilifika hatua Try Again kwa kinywa chake mwenyewe akazungumza, hiwe isiwe, Simba mwaka huu ni bingwa ligi kuu Tanzania bara. Uongo kweli? Muogope Mungu. Uongo kweli akuza mwandishi. Sema wewe mwenyewe.
Twende mwalimu.
Sema kwanza kama vipi mimi nakuacha. Yani tuzungumze tukubaliane kwa sababu hapa tunazungumza kama familia.
Ndio ya wanamichezo.
Tunazungumza juu ya mpira wa nchi hii. Kama mimi nakosea unasema mwalimu unakosea, kama wewe unakosea unasema unakosea. Narudia tena. Try Again alisema hiwe isiwe, Simba lazima awe bingwa msimu huu. Uongo kweli?
Kwenye kuweka sawa hapo inabidi tupate mtu ambaye anaweza akalizungumzia vizuri hili, lakini vitabu kumbukumbu ziko wazi, watu tutueleza kwenye uwanja wa comments hapo.
Kuwa alisema iwe siwe Simba awe bingwa. Simba akakosa ubingwa. Umeelewa sio? Huyo ni kiongozi wa nani? Watu waliuliza bilioni 20 ziko wapi? Kuna benki gani? Mpaka leo mashabiki wa Simba hawajui bilioni 20 ziko katika sehemu gani. Mashabiki wa Simba waliaminishwa, si ndio, kuwa magari ya Simba yapo kabla uchaguzi. Tulikuwa na Lindi, kama nakumbuka mechi ya Yanga na Namungo Lindi, nikakwambia yale magari ya nani? Yale ni magari ya Simba, yanafanya ruti kutoka Mbagala kwenda wapi? Ruangwa, Lindi. Nikasema haya magari haya kama ya Simba, haya magari yameuzwa. Nilizungumza na wewe na leo naogopa, namuogopa, mimi nakwambia mimi na hofu ya Mungu, namuogopa Mungu wangu na sipendi kusema uongo. Nikakwambia magari faja yameu, baadaye ya kuuzwa aliuzwa. Watu wakumng'ang'ania Mangungu wakumng'ang'ania. Tuseme ukweli. Yaani hapa tuzungumzi propaganda, tuzungumze ukweli. Hakuuza waliuza. Hakusema gari yameuzwa. Hao ndio viongozi wa nani? Wa Simba. Ambao viongozi hao sasa ndio wanakuambia msimu uliopita walizungumza Wanasema tunamleta mkata umeme, wakamleta Sawadogo,
Na anakata umeme kweli.
anakata leo anataka dola laki ngapi?
Umeme.
Dola 300,000, milioni 700 avunje. Mkakwambia bwana atakuja huyo atazima umeme. Ndio huyo Sawadogo ambaye amekuja na umeme ukakatika. Na leo milioni 700 hawana za kumlipa nani? Sawadogo. Hao ndo viongozi ambao watakuaminisha wanataka kuleta mchezaji. Kaka, kipimo kimoja tosha. Kama wana fedha kweli, wanamtaka Adebayo, wanamtaka Miquissone, si ndio? Wanamtaka na yule beki kutoka Kotoni. Kipimo tosha cha kuwapima utu wao na ukweli wao. Hili mashabiki wa Simba wakikaa vijiweni, wakienda uwanja Taifa wapate ladha, wapo kama sisi, walete hao wachezaji. Otherwise wakiwa tofauti na hicho, hakika nakwambia leo nazungumza siku ya Alhamisi. Nazungumza leo siku ya Alhamisi. Tunaenda kuna usajili, watamwamba makofi Mangungu. Kwa sababu kitu kimoja, yani mshabiki ni kama mtu mwingine yoyote. Ni kama ni mtu ambaye unampa ladha. Bwana anamwambia bwana, nitakuletea chakula fulani muda fulani, sawa? Muda fulani hujamletea chakula. Nitakuletea muda fulani, aka chakula. Alafu baadaye usipoleta chakula, baadaye muda fulani utaleta chakula. Chakula ukileti. Baadaye anafanyaje? Inafika uvumilivu wa mwisho. Anafanyaje? Anaanza kulala na wewe mbele. Sasa huu muda umefika sasa, mashabiki wa Simba wataanza kulala naye mbele. Kwa sababu gani? Umewadanganya vya kutosha, nao ni binadamu, wana uvumilivu wao mpaka mwisho. Hawezi kuvumilia muda wote unawadanganya, umewadanganya katika huku, umedanganya sio kina Mkude, umedanganya sio kina Manzoki, umedanganya sio magari umeyauza, umedanganya bilioni 20, umedanganya sasa hivi sio bajeti bilioni 23, jumlisha 13, bajeti bilioni 36. Hizo pesa huna. Bilioni 20 tumemuuzia Muhindi, utatoa bilioni 23 ya bajeti. Hizo ndio akili ambazo tunasema, ndio maana tunamkumbuka Ismail Aden Rage. Kokote alipo, hata kama Mungu akimchukua mbele za haki, Rage ajengesha na mlake. Alivyoita mambumbumbu akukosea, anamaanisha vitu kama hivyo.